Hello guys, hope you're doing great. I'm good. I really thank God. Guys, ni wengi wanajiuliza mbona kina Riaga, Senior Dave kwa nini hawapost? Mbona hawaleti update? Guys, kuna kitu inafaa mjue. Riaga mnamuona hivyo, but he's a vessel, anatumika. Mtume hutumia mwili wake. Tunamjua kama saint ama brethren. Sasa wakati huwa anatumia mwili wake, so Riaga ni kama vessel. Once mtume akikuja kwa mwili wake, lazima kuna masharti watapewa. So kitu wamefanya, wamepewa masharti, wasijaribu kupost, wasijaribu kutoa nini, kupiga picha mahali popote wako kwa mission. Kumbuka hii mission si rahisi. Wanadili na mashetani, wanadili na watu wa mapepo, wanadili na goons na wako na guns. Alafu ile territory wameenda, unajua hiyo territory ni yao, so wanaelewa hiyo territory vizuri, unaona. Once watamulika territory moja hivi, hao goons watajua, itakuwa rahisi kuattack, watajua ile territory wako, so itakuwa rahisi kuattack. That's why unaona mtume amewaambia wasijaribu kumulika kamera place yoyote na wasijaribu kupost anything juu wakitu update bado watakuwa na update those goons na itakuwa wao rahisi kuattack. Sasa hiyo ndio kitu mtume hataki. Na mi najua huko si Riaga ako huko peke yake kama mtume, kuna kazini yake bado mwili wake hutumika kama vessel ya mtume, anaitwa Kolo, na kuna brother yake John bado mwili wake hutumika kama vessel. So I'm very sure wako huko watatu, the three vessels, yani the three mitume wako huko. Alafu na hiyo timu ilienda ya kina Riaga na timu ya kina Senior Dave. So everything is fine. Wameamrishwa wasijaribu kupost until the mission is accomplished. Kumbuka wakati wali update hao watu watatu, si eti ni hao watatu, kuna watu wengi huko inafaa wakuwe saved, inafaa waseviwe. Kuna watoto wameabductiwa wako huko. Then mnashindanga mnasikianga wanasema kuna sijui mzigo mzigo, ama kama imeenda sijui mzigo imeenda wapi. Hiyo si mzigo, hao ni watoto wale wanatolewanga kidney na kidney za watu. Si mnaona walitoa Jared kidney. So wakiexpose vitu kama hizo watahamisha watoto wengine, hawataki wajue, hawataki wapate information, kusikuwe na leakage yoyote. Then mkumbuke hao watu. We, guys, yani hata hii mission, but anyway, we really thank God mission yote inaenda kukuwa successful. Guys, mjue Senior Dave hakuna siku haezi post. Na ndio muona haja post, wameamrishwa. Na mkiona hawaja update anything, kitu mbaya imehappen, mjue wako safe juu kama maybe mmoja angeumia ama kama kitu mbaya inge happen, maybe wange update waambie kuna mtu mmoja ameumia ama amepoteza mtu mmoja. But sio hivyo guys, wako safe. Lazima hapa Charles watatii. Charles akiwa na ule nani nao magoons wake, it's either surrender ama saizi kinaenda kumramba. Charles anaenda kulia na atapiga magoti, atarudi kwa Senior Dave akiomba msamaha na hakuna mtu atamsikiza. Saizi Charles anaenda kupoteza kazi kule kwa goons, atapoteza kazi kwa serikali na bado ataishia jela juu hakuna mtu atamsikiza. Unajua alienda huko akidhani pesa itamsaidia, alipewa 2 million. Hiyo 2 million bado hakuna kitu ilimsaidia. 2 million ilikuwa sijui ni matawi ya avocado ama ni matawi ya maembe. Juu wakati walimpatia ni kama ule mtu alikuwa anauza gari ni mtu ambaye anaamini Mungu na ni mtu anaabudu Mungu. Na sasa wanaabudu shetani. I think hizo pesa wakati zilitumwa huko waliona tu hewa. That's why gari hajaipata. Na akili yake tu bado ana join goons. They are going to regret why they did that. Guys, mkae mkijua wao watu wanaenda kusave watu wengi na wezi wa expose. Juu watu wengine wakisave lazima wapeleke mahali safe, wafanye nini? Ndio waendelee kusave wengine. Hao watu wakimulika kamera hivi wanaenda kuattack vibaya sana. Na mjue hao goons si wachache, ni wengi guys. Sasa msi expect any update saa hii. Msi expect guys, but they are safe. Na mitume once they are there, sisi tuendelee kuomba huku, tukaze kamba ya maombi kabisa guys. Mahali popote ulipo, hata usikia chochote chenye unafanya, hata kama uko busy aje. Guys, just say the word of God. Na ukitaja jina ya Senior Dave, na tuombe Fred sana asijaribu kupoteza kazi, maana amerisk a lot. Na hii kazi wanafanya na government guys. Kumbuka government iko ndani, wanaweza honga mkubwa wa Fred kazi iishe. Na sisi tunaombea Fred wakati anatoka huko apate promotion kule kazini. Guys, believe me, wakiwa na Riaga kila kitu inaenda kuwa safe, sawa. Kumbuka kuna mapasta fake wenye walikuwa wanasumbua watu wakiiba kidney za watu. Mnakumbuka vizuri Riaga aliwafanya nini? Aliwashika. Kuna mwingine alivurutwa tu na nguvu za Mungu. Riaga akamleta. Hiyo saa akili yake ilikuwa inadhani ati ana drive.
Kumbe ameshikilia besheni. Imagine alikuja na besheni kubwa ile zinatokanga 500. Alikuja kama ameibeba kwa kichwa. So mu expect good news. Kama mtu anavurutwa anakuja na besheni kwa kichwa anaita Range Rover. Sasa hizo pesa zao si ni makaratasi. Guys, expect good news from now. They are safe, very, very safe. Don't worry guys. Continue praying. Let us continue praying. Pray, pray, pray. Chochote unafanya omba. Taja jina yao, majina yao yote wataje. Guys, thank you for watching.